Watahiniwa wanane wa kidato cha nne wamezirai mapema leo kufuatia kuvuja kwa gesi iliyohanikiza hewa katika shule ya upili ya Makande jijini Mombasa. Inadaiwa kuwa wanafunzi hao walinusa gesi ambayo ilitoka katika mifereji inayopitia kando ya shule. Kama anavyoarifu Andrine Kilemi, wanafunzi hao walikimbizwa hospitalini ambako walipata matibabu ya dharura na kuruhusiwa kuendelea na mtihani wao.
Mtihani wa kitaifa wa KCSE ulitatizika mapema leo katika shule ya upili ya Makande mjini Mombasa baada ya wanafunzi wanane kuzirai kufuatia kuvuja kwa gesi na ambayo ilihanikiza hewa kwa muda.
But the students that were taken to the hospital in the morning, the five of them were able to do the exams, the morning paper in the hospital, and they completed. And by the afternoon they were better. They are back here and the afternoon papers are being undertaken. So all of the 84 students are taken care of and they are doing the afternoon examinations.
Inakisiwa kuwa kiwanda kimoja cha utengenezaji rangi na kinachopakana na shule hiyo ya upili ya Makande ndicho chanzo kikuu cha gesi hiyo mbovu iliyowakosesha amani sio wanafunzi pekee bali pia wakazi wa kijiji cha Makande.
Mzee wangu ako asthmatic, alianza kusneeze kusneeze, nikashangaa na nini. Sasa ndio kijana wangu akaniambia hiyo harufu mama inatoka wapi? Nikamwambia fungueni madirisha. Tukafungua madirisha. Lakini pia tukitoka nje harufu bado iko.
Sasa tunaomba tafadhali wahusika katika serikali hii hali waiangalie kwa sababu si hali nzuri.
Aidha, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amedokeza kuwa kiwanda hicho cha utengenezaji rangi kitasalia kufungwa wakati uchunguzi unaendelea.
Tumepeana instructions public health immediately, with immediate effect, hiyo factory ya rangi inafungwa mpaka utafiti uweze kumalizika.
Haya yanajiri huku Wizara ya Elimu ikisisitiza kuwa wahusika wa udanganyifu wa mitihani ya kitaifa watakabiliwa kisheria. Mtihani huo wa KCSE utaendelea hadi Novemba 22. Andrine Kilemi, TV47.